Utakuwa bakhili mpaka kula roho yako. Kuna mtu alikufa hapa Mombasa, mtaa fulani, sitakutaja mtaa gani wala mtu gani, alikuwa ni milionia, ana nyumba kubwa. Hiyo nyumba sijui ina flati ngapi. Nje ya nyumba kuna baraza amejenga. Hii ni habari ya kuona mimi. Wakati huo nazungumzia miaka 25 nyuma au 30. Ameweka kwenye baraza, amekodisha wenye kuuza mboga walipa shilingi 20. Nakumbuka wakati huo nyama ikinunuliwa shilingi 40 kilo. Wale wauzaji kutoa wakinunua kwa shilingi 40, wakilipa shilingi 20. Alipatikana amekufa peke yake na ile nguo aliyojifunika kwenye chafu. Hata kuoa aliogopa mali isifilisike. Akawa hana mke pia kumwangalia. Ni mali iliyekuwa ndani ya moyo. Ndugu yangu Muislamu, mali iweke kwenye mkono, moyoni muweke Allah, ili zile mali uweze kuziswarifu. Mali ukiiweka moyoni itakutia ugonjwa na utaiwacha, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna tabu. Kwa hivyo alama ya mu'min ambaye atapata husnul khatima ni kutamka shahada, hatamki mali wala mke wala majumba.